Wawa lo, kizaazaa kilitokea katikati mwa jiji la Nairobi, eneo la OTC, ambapo jumba maarufu la OTC lavamiwa na auctioneers na mali ya zaidi ya milioni 6 kuchukuliwa. Wanabiashara wanakadiria hasara, wengine wakiogopa kufungua wasikuje tena kubebewa bidhaa zao. Hii inafuatia mzozo baina ya kanisa la Salvation Army na auctioneers hao ambapo umechukua mkondo mpya. Wanabiashara hao walilalamika kwa kukosa kupewa notice kabla ya uvamizi huo. Inadaiwa kiini ni rent haijalipwa zaidi ya miezi 6. Endelea kutegea Washy TV kwa habari motomoto. Tafadhali subscribe.
Auctioneer wameweza kuja na wakachukua mali yetu. So we are wondering kwa sababu auctioneer hajatupea barua yote ya kwamba anakuja kuchukua mali yetu. Na hata hatujaambiwa ni nini amebeba. Sisi ndio tu tunajua ya kwamba wamebeba vitu nyingi.
Mtu anakuja hajatupatia hata court order, anakuja tu hapa anaanza kutufuruga, anachukua mali yetu. Kweli kuna haki kweli hapa?
Sijapewa hata notice ama anything. Nimepigia tu simu kuambiwa kuna watu wako kwa duka. Kuuliza uliza nasikia ni auctioneers. Auctioneers for what? Auctioneers nimefanya nini? Sijui ni nini.
Kanisa on the other hand wanajua what has been happening. We try to we are calling out the church. Wakuje, they should come straight and watuambie lipeni huyu agent pesa. Msikuwe mnatulipa pesa ama mtulipe pesa. We need to understand kwa sababu tunawafanya biashara hapa, ndio watoto wangu wanategemea. Mnafunga biashara yangu, mnachukua mali yangu. It is not fair at all.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwangi.